Martha? Martha? Martha?
Mme wangu, kumbe umeamka. Pole sana na mchoko wa jana.
Asante. Ina maana muda wote nakutafuta, kumbe ulikuwa bafuni?
Ndiyo, kwani ulikuwa unanitafuta? Mimi nilikuwa bafuni naoga.
Okay. Kichwa kinaniuma sana. Kwanza naomba nitengenezee supu ninywe. Alafu baada ya hapo naomba niandalie vidonge vya nimeze kwanza.
Sawa. Ngoja kwanza nijiweke sawa, zeni nikakuandalia.
Okay.
Mimi nadhani ungeeleza tu shida yako, maana sina muda kukaa hapa kushangana na mtu ambaye haongei chochote na mambo mengi ya kufanya ndani.
Kai, punguza hasira basi pindi unapoongea na mwanamke. Unajua mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kinahitaji kubembelezwa na sio hekaheka na maneno kama hayo. Embu jaribu kuwa romantic basi.
Huo muda mimi sina. Labda nikuambie tu, naona ushaanza kujisahau kuwa mimi sio mwanaume wako. Namaanisha ulichokipata ridhika nacho, na hicho kitu ambacho unakifikiria akilini mwako kwa mimi na wewe tunaweza kuwa pamoja, hicho kitu hakiwezekani, nasahau kwenye kichwa chako.
Kai, tatizo sio kuachana na wewe. Tatizo ni asali niliyoionja. Ina ladha tamu sana. Kibaya zaidi, ndani ya chombo chenye asali ni kama umetia pilipili washa, ambayo inafanya muda wote mdomo wangu unawasha. Unakuwa unahitaji tena. Unadhani nawezaje kusurvive? Eti dadi.
Zoya. Ina maana Zoya, hili ndio lilikuwa lengo lako, si ndio? Mwanamke mbaya wewe. Huna hata aibu.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani ambaye hana aibu? Hivi umejisahau kuwa wewe ni mwanamke wa Tashi ambaye rafiki yake na Kai? Yaani umejizima data kabisa. Kama sio malaya ni nini?
Usiniite malaya, sawa?
Wewe ni malaya tu.
Wewe, tulia, acha. Mambo gani mnafanya?
Ninakufananisha ama ndio wewe? Nahisi kama Tina, nimepata simu ya dharura hivyo natoka mara moja. So kama kuna jambo lolote litanihitaji mimi kulifanya, utampa Chibu then atalifanya. Sawa?
Sawa bosi.
Elimu yako ina ukubwa gani?
Mimi bado nipo chuo nasoma.
Okay, sasa kama bado unasoma, kwa nini umeamua kufanya kazi kama hizi wakati ulikuwa na wakati mzuri wa kubaki nyumbani na kujisomea ili baadaye uweze kufaulu vizuri na kupata kazi nzuri?
Ni kweli mzee, lakini ni stori ndefu na ni ya kusikitisha tu kidogo, kwa sababu nimeamua kufanya hivi ili niweze kupata pesa, niweze kukidhi katika ada ya chuo ili nikubaliwe kufanya mitihani iliyobaki.
Okay, ni kiasi gani cha ada unachodaiwa ambacho ukikipata utafanya hiyo mitihani?
Ni kama 500,000.
Ni kama 500,000 ama ni 500,000? Bado sijakuelewa.
Mzee, yani ili niweze kumaliza kila kitu ni bado kama 1,500,000. Nimesema 500,000 kwa sababu ni hela ya kutanguliza ili niweze kufanya mitihani.
Okay, Tina, utamwandikia cheki huyu ya pesa yote anayodaiwa, kisha utampa Chibu atasaini.
Sawa bosi, hamna shida.
Okay, nikutakie masomo mema kijana.
Shukrani sana.
Kaka, aisee una bahati sana, maana bosi wangu sio rahisi kutoa pesa. Hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wewe. Hongera sana.
Ni mimi mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba kijana wangu, ni muda sasa sija kuona ukaja pale ofisini na kufanya kazi. Kuna tatizo gani?
Ni ushenzi gani unaofanya nyumbani kwangu? Nisikizeni wawili. Hii nyumba yangu sio nyumba ya ulingo. Kama mnataka pigane, piganeni huko sehemu nyingine zote, sio hapa kwangu. Umesikia? Na ole wenu naingia ndani, nikitoka nikimkuta mtu hapa, mtaniona upande wangu wa pili. Wote ondokeni hapa. Pumbavu.
Wewe nitakuonyesha. Nakwambia utajuta.
Usinitishe sawa? Hata mimi ukitaka nikuoneshe nitakuonesha vile vile. Kai! Kai!
Unasubiri nini hapa? Nishasema sitaki kuona mtu yoyote hapa. Unataka nini sasa?
Lakini
Ah, kelele, ondoka. Potea. Wanawake wana shida gani hawa? Wametumwa nini? Wao wamekosa wanaume wote mpaka kuja kuhangaika hapa kwangu.
Kwanza nitangulize samahani kwa sababu nilipata na matatizo nikawa nimeshindwa kujigawa mara mbili.
Matatizo? Ni matatizo gani hayo ambayo yamesababisha mpaka unashindwa kufanya majukumu yako ya kazi?
Ni mama yangu mzazi alipata ajali, hivyo ikamtokea stroke. Huwa nashindwa kabisa kufanya jambo lingine, muda wote nipo nyumbani kwa ajili ya kumhudumia yeye tu.
Oh, pole sana kijana wangu kwa kuuguliwa na mama yako. Lakini kwa nini ni wewe? Kwani hapo nyumbani kwenu mnapoishi hakuna watu wengine ambao wanaweza kukusaidia baadhi ya kazi ndogo ndogo ili wewe uendelee na majukumu mengine?
Watu hapo, lakini kila mtu ana kazi zake, na ndio maana mimi tu.
Ah, pole sana kwa hilo. Kwani unakaa mbali sana na maeneo haya?
Hapana, ni mtaa tatu tu kutoka hapa tulipo.
Okay, tunaweza kwenda pamoja kama hutojali, ili niweze kumuona mama yako, angalau nimpe hata pole, lakini pia niweze kuijua na familia yako kwa ujumla.
Inawezekana.
Basi zungukia kwa huko. Halo, mke wangu kipenzi, la Azizi, nyongo mkaliaini, habiti wangu, hebu niambie, uko salama? Oh, da. Sasa kwa sasa kuna mahali kidogo nataka niende, lakini nitakapotoka huko basi nitakuja huko nyumbani. Mwambie tu anivumilie, nitakuja tu mke wangu. Basi sawa, nitafika hapo muda sio mrefu mke wangu. Sasa kijana wangu, hebu zungukia hivi. Sasa kijana wangu, mimi nadhani nimepata dharura kidogo, hivyo sitoweza kwenda leo, lakini kama hutojali nitakuja siku nyingine kumuona mama yako, lakini pia sitokuacha hivi hivi. Nitakupa kiasi kidogo hapa angalau kikusaidie. Hicho utaweza kwenda kumnunulia hata matunda. Lakini pia hebu niandikie namba yako, kwa sababu nitakapokuwa nimeupata muda basi nikupigie ili niweze kuja kumuona mamako. Okay. Basi asante.
Asante sana mzee wangu, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu akubariki sana sana.
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali.
Otuba. Hebu njoo.
Nije kufanya nini wakati mimi nina haraka zangu?
Unaweza kuniambia hii pasi yangu naipeleka wapi?
Mimi hiyo pasi nilikuwa naipeleka kwa fundi. Maana nimepiga pasi ndani humo, naona moto hauingii. So ndo nilikuwa naipeleka kwa fundi kwenda kuirekebisha.
Pasi mbovu kakwambia nani? Wakati asubuhi nilikuwa napigia pasi nguo zangu kadhaa ndani. Na kwa nini utoke nao umeificha? Mpaka nakuuliza umeficha nini huko hutaki kuniambia?
Nilikuwa nakutania tu Mwarabu.
Unamchekia nani? Ah, ndio maana vitu vyangu vinapotea siku hizi ndani. Masufuria mawili sasa hivi siyaoni. Sasa sikia, kesho tunaingia kwenye mtihani. Tukitoka kwenye mtihani sitaki kuchangia chumba la kibaka. Umesikia? Naomba uhame.
Ah, Pancho, usifikie huko ndugu yangu bwana. Nilishakwambia pasi mbovu, nilikuwa naipeleka kwa fundi. Sasa unapofikia huko sijui mwizi sijui nini, unakosea. Unakosea kabisa. I look like that. I'm for me.
Nishamaliza. Alafu nilikuwa sijui tabia yako hii ya wizi. Ni mpya kabisa. Mimi nilikuwa najua tabia ya umbea na umalaya basi. Lakini sasa hivi umekuja na tabia mpya ya wizi. Oya, humu ndani unahama. Tafuta sehemu kwenda kukaa. Sawa ndugu yangu?
Umbea nimeshaacha.
Sasa hivi nina kazi mpya, ina hela hiyo balaa. Mimi nikwambie tu bwana Mwarabu, sasa hivi nakushika bega naondoka nayo. Wewe tulia, utanyooka mbona? Na sio pasi tu. Nitaondoka mpaka na mitihani yako. Taiba naenda kuuza huko Baraza la Elimu.
Nimefurahi sana kukuona Zatiti. Kiukweli moyo wangu ulikosa amani sana toka siku hiyo ulipoondoka pale nyumbani. Moyo wangu ulinifanya niishi kwa mashaka sana siku hizi.
Na kwa nini ukose furaha Abi, ikiwa mimi na wewe ni marafiki tu?
Yaani mimi hapa nimezoea sana kukuona ukiwa karibu yangu, na ndio maana ulivyoondoka nimekosa kabisa furaha ya moyo wangu.
Okay, vizuri. Ila nimekuomba tuonane kwa sababu kuna jambo la muhimu sana nataka tuongee Abi. Ni muhimu sana.
Sawa, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Abi, najua ni kwa kiasi gani nimejeruhi moyo wako. Ni kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuja kubadilisha historia yako ya furaha na kukutengenezea historia ambayo ina maumivu makali sana. Katika hilo naomba nisamehe sana Abi, tena sana.
Zatiti, upaswe kabisa kuongea hivyo kwa sababu kila ambacho kimetokea ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kila kitu kimepita, tugange tu yajayo.
Sawa. Ombi langu kwako kwa sasa, nahitaji kukaa mbali na wewe.
Ukiwa na maana gani Zatiti?
Mimi nahisi ili moyo wako uwe na furaha ni kuto kuiona sura yangu. Lakini pia Abi, nimerudiana na mwanaume wangu, hivyo hataki kuniona nikiwa karibu na mwanaume yoyote yule.
Zatiti,
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli.
unahisi ukikaa mbali na mimi kunaweza kukurudishia furaha yako? Tafadhali Zatiti, usifanye hivyo.
Sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, 7 kisses. Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze.
Hisia zangu wenda ukalewa, sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses. Nikilia, seven kisses, nikiumia, seven kisses, kwenye furaha, seven kisses, uwe wa furaha, tunapendana. Oh. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, seven kisses, nikilia,